Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage. Mheshimiwa Mwanahamis Kasim Said atafuatia Mheshimiwa Grace Tendega na Mheshimiwa Taufik Salim Tuki ajiandae.
Mwenyekiti, ya roho ya nchi yetu, roho ya chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shairi inasema, huko barabarani kumeingia shabuka, kuna vituko, ikisha waondoka wanatia huzuni na masikitiko. Shairi hili Naibu Waziri Chande atakufafanulieni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wengi alipoingia kwenye madaraka walidhani hawezi, lakini waje kumtizama au waje kumsikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia awamu yake ya sita amefanya mambo makubwa sana na sote ni mashahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kumzungumza Mama Samia ukawaacha mawaziri wake. Huwezi kumzungumza Mama Samia ukamwaacha manaibu waziri wake. Huwezi kumzungumza Mama Samia ukawaacha na makatibu wakuu. Hawa ndio wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumza mabarabara, waziri yupo. Unapozungumza afya, waziri yupo. Unapozungumza elimu, waziri yupo, na kadhalika na kadhalika. Mimi nashangaa sana kumkuta mbunge anaacha kuzungumza maneno bungeni au kwenye chama chake, anakwenda kuzungumza kwenye mitandao au kwenye vyombo vya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimkuta mbunge kama huyu ana lake jambo. Tena waheshimiwa wabunge, tusilichukulie jambo hili kwa urahisi urahisi. Hawa ndio wanaoturejesha nyuma kwa maendeleo, ndio wanaoirejesha nyuma serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio wanayemrejesha nyuma Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tunasema Dr. Samia miaka 5 tena. Atakapoachia miaka 5 tena, basi na wewe utajipanga, kitaamua Chama cha Mapinduzi au wananchi kukuchagua. Leo nilisema mabarabarani huko kuna shabuka huko, wanafanya vituko, wanawaahidi watu mambo yaliyokuwa hayapo, kwa sababu wananchi wanayaona anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mengi, ni mengi. Na tunaambiwa siku zote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru na binadamu mwenzako kwa yale aliyoyafanya. Wananchi wengi wa Tanzania sasa hivi si wajinga, ni waelewa, yanayofanywa wanayaona. Mama Samia yanapoingia maafa, imekuwa ni rais wa mwanzo anaowakimbilia wananchi. Hajamuhamisha mwananchi yoyote kwenye maeneo yake, isipokuwa anamhamisha mwananchi aliofikwa na maafa au pale alipo yatamfika maafa, ndio anakwenda kumuondosha, na wala hamuondoshi kwa mtutu wa bunduki wala kwa kimabavu. Anamjengea, anamwekea mazingira mazuri, anakwenda kumweka pale. Leo wanatokea Watanzania wachache wanaume, NAWASHANGAA sana, lakini mwanamme huyu unayemkuta, waheshimiwa wabunge, leo nitasema neno, kama nimekosea nitaomba radhi. Ukimkuta mwanamme anatukana kwenye viriri, kumtukana mwanamke, huyu alichelewa kufanyiwa jando. Mwanamme huyu alichelewa kufanyiwa jando.
Mpaka akaingia huko mitaani wakamwambia bora nenda akafanyiwe jando, ndo akaenda akafanyiwa jando, na ni wanawake walomwambia. Kwa hivyo leo ndo unamkuta kinywa chake kipana kumtukana Dr. Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani, haikubaliki. Sisi wanawake tunasema Mama Samia ametufikisha mahala pakubwa sana. Tunajiamini, tunajielewa, tunafanya kazi zetu kwa maono makubwa, kuwa hatujali kama mie siwezi, ni mwanamke. Mfano mdogo, dada yetu Jenista anapofanya kazi zake, kwa kweli huyu mama mimi ninampenda sana na ninamfyagilia sana. Anaisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini anakisaidia Chama cha Mapinduzi, analisaidia bunge hili kwa nguvu zake zote. Waheshimiwa wabunge, tunapokaa kuzungumza lazima mambo mengine tupongezane, tushukuriane, tujaliane, isiwa kila kitu hatufanyi. Mambo mengi yamefanyika. Bajeti zilizopita tulisema hapa, jamani, barabara kutoka Dodoma Dar es Salaam, barabara iko vibaya sana. Lakini leo wabunge tunaokwenda Dar es Salaam, asilimia kubwa tunaiona barabara inavyotengezwa, imepiga hatua kubwa sana. Ni muombe waziri wa fedha, tunapita Chalinze pale usiku unakuta mataa barabarani yamejipanga, na kwenye barabara hii ya Dar es Salaam ni barabara kubwa, ni barabara biashara. Hebu tuna sisi tujipangeni kutia zile taa za barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwatumwa alizungumza, alisema kuhusu kadhia ya bandarini pale. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pale ni wizara nyingi, pana kilimo, pana wizara ya fedha, wizara ya bandari. Hebu kaeni mujadili, wapale wanaopita ni wananchi wetu, ni wapiga kura wetu. Mimi nilikuwa nadhani mukae mlitizame vizuri, lakini hata walioko pale bandarini muwape elimu. Ukitaka kuzungumza kitu kizuri, japo ni kibaya hakiwezekani, basi hebu zungumza basi na mtu vizuri. Hakiwezekani, lakini zungumza naye vizuri akuelewe, kuliko kwa unampa maneno ya shombo, inakuwa kweli haipendezi. Tunakuombeni sana. Suala pale la bandarini limezungumziwa muda mrefu, miaka mingi sana. Hebu likalieni kitako, kwa sababu pale anayepita mwananchi anasema ni CCM wao, ni Samia huyo. Kwa hiyo haipendezi. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri mlisimamie swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu mabasi yanayokuja mikoani. Mabasi yanayokuja mikoani wana vituo vyao vidogo vidogo vinavyopakia abiria kutoka mjini kwenda Makufuli, Mbezi. Mheshimiwa, wengi watu wa karibu karibu walioko Dar es Salaam watakwenda pale Shekilango na maeneo mengine. Lakini toka juzi imekuwa watu pale wanazuiwa, wanaambiwa wasende kuingia, wanafukuzwa, watu wanapata shida sana. Na ukienda Mbezi kutoka pale Dar es Salaam pale mjini mpaka kuelekea Mbezi ni 30,000 au 50,000 kwa teksi. Suala hili linakuwa ni gumu na wananchi wetu wanapata tabu. Tusijitizame sisi, tuwatizame na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi viongozi tuwajali zaidi wananchi wetu, ndio tunaisaidia serikali yetu na chama chetu na rais wetu. Ikiwa wananchi wa chini wale hatuwatizami, hatuwasikilizi matakwa yao, ndio tunajiharibia sisi wenyewe, inakuwa haipendezi. Leo utasikia DC ndo kazuia. DC hana uwezo wa kuzuia mabasi yasipakie Shekilango kwa sababu kuna sheria. Sasa isome ile sheria, na wamepelekwa ma DC kule wakasimamia wananchi na kumsaidia rais, lakini kukusaidia na chama chetu.
Kuna mambo mheshimiwa ukifanya lazima ujiongeze. Tusiwe kwa sababu tumekuwa tunye magari makubwa tena kwa sisi wale wa chini tunawaacha. Mheshimiwa, tunakosea. Tunakosea sana. Sisi wanawake tunapowakuta wananchi wetu kama wale, roho zinakuwa zinatuuma sana sana, kwa sababu moja kwa moja analengwa mkuu wetu wa nchi, wakati lile swala ni la DC. Mambo mengine mheshimiwa utasema wazee wetu kwa sababu mnakuwa mnajitakia, lakini sio kweli. Hatujitakii, lazima tujiongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kumzungumzia Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Anafanya mambo makubwa sana Zanzibar. Aliyekuja jana na juzi, kwa kweli Zanzibar imepiga hatua makubwa sana ya maendeleo. Zanzibar kila wiki, kila mwezi ukenda kuna jambo jipya. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Sasa wale wanaotia chokochoko, Dr. Mwinyi anaendelea kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Zanzibar kuna wazee, nyumba za wazee na kuna wazee welezo. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wazee wale amewaweka kwenye nyumba za serikali, amani kwa wazee, lakini anawalisha, anawavika, anawahudumia. Lakini kuna wazee walioko mitaani, amewachukua wazee wale, kila mwezi alikuwa anawalipa 20,000, sasa anawalipa 50,000. Wazee wale anawaenzi. Tunasema Dr. Hussein anafanya mambo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku moja hapa lilizungumzwa neno, tukaambiwa tunataka pasipoti. Sisi Zanzibar suala lile hatukuliunga mkono wala hatukuliwafiki. Sisi Zanzibar tuko na amani na tunapenda wageni, kwa sababu sisi Zanzibar tunapenda kutembea. Sisi Wazanzibari asili yetu ni kutembea na kufanya biashara kila maeneo, kila sehemu. Kwa hivyo madhali sisi tunatembea kwa watu, na sisi tunasema Zanzibar ni njema, atakaye aje. Aje kwa maendeleo, aje kwa upendo, aje kwa kuishi na Wazanzibari. Hilo sisi kwetu hatuna shida. Pasipoti hii sisi bado hatujawa tayari, wala hatukuiunga mkono, wala hatukumtuma mtu aje alizungumzie suala lile. Tunalilaani kwa nguvu zetu zote sisi Wazanzibari. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, kuna matangazo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.